Uzinduzi wa safari za ndege za mizigo za moja kwa moja kutoka kwa Air Tanzania hadi Guangzhou unawakilisha maendeleo ya mageuzi kwa tasnia ya bustani ya Tanzania na kutoa ufikiaji muhimu wa soko linalokuwa la Uchina. Januari 12 mwaka huu, safari ya kwanza ya ndege ya Air Tanzania ya kubeba mizigo ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Guangzhou ilitua nchini China kwa mafanikio na hivyo kuashiria historia mpya ya sekta ya bustani ya Tanzania yenye thamani ya mamilioni ya dola. Ndege ya mizigo aina ya Boeing 767 yenye uwezo wa kubeba tani 54 na safari ya ndege ya hadi saa 10 bila kujazwa mafuta inaonekana kuwa suluhisho bora kwa kuwapatia wafanyabiashara wa mazao ya bustani kutoka Tanzania vifaa vya haraka na vya uhakika. Akitoa maoni yake, ofisa mtendaji mkuu wa shirika la Tanzania Horticulture Association, Daktari Jacqueline Mkindi alitaja ndege hiyo mpya ya mizigo kuwa ya kubadilisha bidhaa kwa wauzaji bidhaa za nje wanaotaka kuingia China kwa haraka na kwa uhakika, ambayo imekuwa soko muhimu kwa mauzo ya bustani ya Tanzania. Daktari Mkindi pia alisisitiza jukumu la kimkakati la Guangzhou kama kitovu kikuu cha usambazaji wa parachichi nchini China, akibainisha kuwa njia hiyo mpya ni muhimu kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wa Tanzania kukidhi mahitaji yanayoongezeka. Ndege hiyo mpya inaunga mkono juhudi zinazoendelea za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kufungua masoko mapya ya parachichi zinazolimwa Tanzania, lengo likiwa ni kubadilisha sekta ya bustani nchini kuwa tegemeo kubwa la fedha za kigeni. Mnamo Disemba mwaka 2024, Air Tanzania ilipokea kibali kutoka kwa mamlaka ya usafiri wa anga ya China kuanza safari za moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Guangzhou, na hivyo kuashiria hatua kubwa katika juhudi za Tanzania za kuongeza mauzo ya parachichi nje ya nchi. Kwa pamoja, hatua hizi muhimu zinaashiria mabadiliko makubwa kwa sekta ya bustani ya Tanzania, kutoa fursa mpya kwa wakulima wa ndani na wasafirishaji mizigo kutoka nje. Kabla ya safari ya moja kwa moja, usafirishaji wa parachichi kwa njia ya bahari ilichukua hadi siku 22, huku shehena ya tani 24 ikisafiri kutoka Mombasa kupitia Hong Kong hadi Uchina. Kinyume chake, safari ya ndege ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam hadi Guangzhou inachukua zaidi ya saa 12 na hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa muda wa kujifungua hadi siku moja tu. Daktari Mkindi pia alitoa shukrani zake kwa washirika wa maendeleo kama vile Trademark Africa na shirika la maendeleo la Sweden ambao msaada wao umekuwa muhimu katika kuwezesha upatikanaji wa masoko ya kimataifa. Ikiwa na wakazi zaidi ya bilioni 1.4, Uchina ambayo kwa sasa ni ya 10 kwa mwagizaji mkuu wa parachichi duniani, iko tayari kuwa mojawapo ya nchi zinazoongoza Tanzania kwa mauzo ya parachichi mbichi ambazo kwa kawaida husafirishwa hadi Ulaya na Mashariki ya Kati. Licha ya kuwa nchi ya tatu barani Afrika kwa uzalishaji wa parachichi baada ya Afrika Kusini na Kenya, wakulima wa Tanzania wameshindwa kupata masoko ya nje kutokana na kukosekana kwa hatua za SPS kwa soko la China. Sekta ya parachichi Tanzania inapoingia katika sura mpya, mafanikio haya yanafungua fursa za kusisimua za ukuaji biashara na ushirikiano wa kimataifa.